Uguse karama zako, hapana. Hizo atakuachia. Atakuachia unene kwa lugha mara elfu, atakuachia hiyo. Atakuachia uombee wagonjwa na wagonjwa wapone, atakuachia. Atakuachia upige kinanda, unapiga kinanda mpaka unasikia nywele zinasisimka. Kama mtu yani naimba nasikia mpaka nywele zinasisimka. Hata zisisimuke mara elfu haijakufanya kuwa Mkristo. Zitasisimka na zinasisimka, na ukifa unaenda kuzimu. Kwa hiyo nywele kusisimka sio ishara kwamba umeokoka. Hata ukikutana na mapepo nywele zinasisimka, si ndivyo? Hata ukikutana na wachawi si nywele zinasisimka? Sasa nywele kusisimka ndio zinakufanya kuwa Mkristo. Nasikia mwili wote unaingia baridi. Hey, yeah. Hata walio wanaoga maji ya baridi wanasikia mwili baridi. Kwa hiyo kusikia mwili baridi sio ishara. Amen. Unapaswa kukesha kwenye jambo moja. Kwa mfano, neno la Mungu limeshasema mwanamke asihubiri. Si mnajua hilo? Tuna haja ya kusoma hilo tena hapa? Hilo si mnalifahamu? Kisha mtu fulani anakuja na shuhuda yake. Neno linakataza mwanamke asihubiri. Neno la Mungu. Kisha mtu mwingine anakuja na shuhuda yake. Mimi nimekutana na Mungu, Mungu ameniambia nianzishe kanisa nikahubiri, nitakuwa mama mchungaji mkubwa. Kama sio shetani huyo ni nani? Ni shetani. Sasa wewe usikae, jamani, anaweza akawe Mungu. Jamani, iweni makini, Mungu huyo. Huyo jamani, huyu mama amesema amekutana na Mungu. Amekutana na Mungu wa mchongo. Sababu wa Mungu wa mchongo wapo. Hivi mnaelewa? Usifikiri Mungu anakuheshimu sababu unasikiliza shuhuda sana. Hapana. Shuhuda Kongo, si ndio kunajaa shuhuda za watu wa kila aina. Lakini hata shuhuda lazima ikurudishe hapa. Ikurudishe wapi? Aha. Tuendelee sasa, tuendelee mama mchungaji. Mungu ameshasema utakapokula matunda ya mti huo hakika msaidizi uko wapi mama mchungaji? Hebu 17. Utakapokula matunda ya mti huo utakufa. Mungu anaapa, anasema utakufa. Kati ya Mungu na shetani nani ana hakika ya kweli? Shetani. Twende sasa kwenye 3 tuone hakika ya shetani. Mungu anasema utakufa hakika. Twende sasa kwenye 3 tuone hakika ya shetani nayo. Aha. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika. Unaona huko ndugu zangu? Sasa shida ya wanawake, wanaweza wakawe wanajua neno, lakini wanashawishika kirahisi sana. Unaona tatizo lililopo? Neno analijua, lakini mtu mmoja atasimama tu pale, tutoke kwenye kanisa hili, mchungaji Obedi hanipendi, tutoke twende. Na tena yeye anayejua neno tena wa kwanza anaondoka na neno anafanya nini? Na ndio iliyotokea kwa dada yetu hapa. Endelea sasa 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba, shetani anaongeza, siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Endelea. Mwanamke, msome sasa nyinyi hapo. Alishajua neno. Neno linasema hakika utakufa. Lakini sikiliza sasa, someni nyinyi. Aha. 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 Ah. Je, alikuwa hajui neno? Si yeye alirudisha nyoka kwenye neno? Lakini yule yule anayejua neno tena akalikosea. Na ndio shida iliyopo hiyo. Anajua neno lakini tena yeye mwenyewe akalikosea. Sasa hakuishia hapo tu. Akaenda na lile likosa lake mpaka kwa nani? Aha, mwanaume atakataa tena na imeletewa na mke wake. Sababu tunaamini sana wake zetu. Kwambia amna tule tu. Lakini Mungu si alisema tu. Wewe.
Kula tu. Kuna siri hapa. Na jinsi tunavyopenda wake zetu. Mwanaume naye akachukua naye yale. Sikia sasa, baada ya wao kukosea neno. Endelea sasa mama mchungaji. 7. Aha. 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 Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Endelea. Akitembea wakati wa jua kupunga, Mungu akaanza watafuta Adamu na mkewe, wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. 9. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Historia inayofuatia mnaifahamu. Na hapo ndo ulikatika uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Nini ilileta matatizo? Kutokutii neno. Ndugu zangu, mnaona neno la Mungu si kama neno la mwanadamu. Neno la Mungu usipolitii utapata madhara yake. Anaweza akakuachia mengine yote. Na tangu siku hiyo magonjwa yakaingia. Tangu siku hiyo taabu zikaingia, matatizo yakaingia, kifo kikaingia. Watu wakaanza kufa. Zamani kabla hawajakosea watu walikuwa wanakufa? Hapana, hapakukuwa kifo. Lakini baada ya wao kukosea neno, kwa kufatana na ushuhuda wa ndugu shetani. Ushuhuda wa nani? Ndugu shetani. Si shetani alikuwa malaika jamani? Unafikiri shetani, kwanza ukikutana na shetani hutaamini kama ni shetani. Shetani anatembea hapa Dar es Salaam, binti mzuri sana, kijana mzuri sana ambaye ananuka mafuta mazuri, amevaa vizuri, ana Biblia mikononi, anaenda kila siku ibadani. Shetani anaweza akaja akaingia. Nyinyi mnafikiri shetani eti oh ana mapembe hivi shetani, ukimwona shetani ule. Hapana. Shetani ana Biblia, anatembea nayo, si anajua neno na anaenda ibadani. Anaweza akapande kwenye mimbara akahubiri shetani. Na shetani atakuhubiri mpaka unaitika, tumekutana na mhubiri wa ajabu. Kumbe umekutana na shetani wa ajabu. Shetani sio mtoto wa jana. Amen. Sasa mama mchungaji, uko tayari eh? Vita vyake vyote ni kwenye neno. Kabla tujaenda mbali sana, kuna kitu kingine nataka niwaonyeshe hapa. Mama mchungaji, naomba ufungue kidogo. Ufungue kidogo katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 4, Mathayo 4 kuanza 1. Uone shetani jinsi anavyolifahamu neno. Sisi tuko hapa kwenye Mathayo 4:1. Amen. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Usikie majaribu eh? Usifikiri majaribu ni kuanguka tu kwenye maji. Hapana. Majaribu sio hayo tu. Haya sasa hapa ndo majaribu ya watu wazima. Majaribu ya Yesu. Sasa sikiliza. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Yesu akafanya funga. Jamani, nakosa ubao ningeandika si mnajua siku 40. Hivi unaweza chezea mfunga wa siku 40? Tena siku 40 za mchana na usiku. Shetani haogopi funga yako. Shetani sio mtoto wa jana. Unajua shida, watu wengi hawaelewi tekniki za shetani. Unafikiri ukifunga sana eti shetani ataogopa? Huyu ni Yesu. Wewe ni mkubwa kuliko Yesu. Yesu amefunga siku 40 mchana na usiku. Ukihesabu mchana na usiku zitakuwa siku 80. Hakuna kula, hakuna kunywa. Sikiliza sasa habari. Mwisho wake akaona njaa. Endelea. Mjaribu akamjia. Mjaribu anajia mtu anatoka kwenye ya siku ngapi? Shetani. Mnafanya mzaa na shetani. Shetani hatishwi na vitambaa. Shetani hatishwi na kutembea hivi. Shetani.
Unaweza ukashinde huko hivi na shetani akakufanye kuwa mzinzi wa ajabu. Na kila siku unakuja hapa ibadani, na kila siku unaabudu, na wimbo ukiimbwa hapa unaanguka wa kwanza hapo. Na watu wanapoona mtu ambaye anaanguka anguka sakafuni wanasema huyo ndo amejazwa kabisa. Kumbe amejazwa na Roho Mtakafujo. Mjaribu akamjia akamwambia, mjaribu akajia Yesu anatoka kwenye mfunga wa siku 40 mchana na usiku. Anasema jamani, natoka kwenye funga nakuta majaribu. Wewe si wewe ndo wa kwanza. Yesu yalimkuta. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Sikiliza neno la kwanza. Unasikia majaribu ya watu wazima? Majaribu makuu ya shetani ni kwenye neno, sio kwenye kutetemeka. Sababu anajua akiharibu neno la Mungu kwako, anaharibu uhusiano wako na Mungu. Utatabiri sawa, utafanya mengine yote sawa, utahubiri neno sawa, lakini hauna tena uhusiano na nani? Na Mungu. Naye akajibu akasema, embu angalieni jibu la Yesu. Someni hapa. Si ya kwanza hapo. Imefanya nini? Kwa nini Yesu hakufanya hii paka irika weye shetani irika barkita? Kwa nini Yesu hakufanya hivyo vyote? Yesu akajibu kwa utaratibu sana. Imefanya nini? Sasa wewe Mkristo wa leo huoni nguvu za neno. Unaona kwenye kwa tatizo? Wewe huoni nguvu ya imeandikwa. Sikiliza jibu la Yesu, Imeandikwa. Mtu Yesu akanukuu maandiko kwa shetani. Mnaelewa vizuri ndugu zangu? Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa. Amenukuu nini? Kwa nini Yesu hakutumia karama ya upambanuzi wa roho? Kwa nini Yesu hakutumia karama ya unabii? Kwa nini Yesu hakutumia karama ya kunena kwa lugha? Lakini akatumia neno kwa kumshinda shetani. Upanga tulio nao wa kumshinda shetani ni neno la Bwana. Kwa hiyo neno linapokuja, simama tu kwenye neno. Usiyumbe yumbe, usiongeze mambo ya uoga. Yaani mambo ya jambo lionekane kama vile liko, lionekane kama una, hapana, wewe kaa simple as the word it is. Just stay simple. Neno lenyewe lina ugumu wake. Usijaribu kufanya mambo kuwa magumu. Mnasikia watoto wa baba? Sababu ukianza hivyo itazaa chuki ndani yako. Na ndio chanzo cha chuki. Siku moja tulikuwa tunaongea na rafiki yangu. Nikamwambia hizi shuhuda ambazo tunashuhudia hawa watu, kama hazizai upendo wa Mungu ndani yao, maana yake kuna kasoro. Hatuwezi kuwa tunakushuhudia alafu unachukia wasioamini kama wewe. Hiyo sio halali. Huyo sio roho wa Mungu. Unakuta mtu anavaa suruali yake, wewe utaenda kuzimu na hilo suruali, wewe utakufa. Mama, tulia basi. Sina wewe ulivaa suruali. Leo Mungu amekupa neema, ukajua kweli, ukaja kwenye kweli. Huwezi okoa mtu kwa hasira zako. Huwezi fukuza pepo ndani ya mtu kwa hasira. Mnasikia vizuri? Kwa kuokoa mtu lazima kwanza umpende. Yesu alitupenda kwanza ili aje atuokoe. Umesikia Yesu ametonea hasira? Ametukasirikia? Hivi kwa dhambi tulizo nazo Yesu angekuja hapa kweli? Leo hii watu wameanguka hovyo. Leo hii kuna mtu ambaye anasema hapa, atasema mimi sina dhambi. Nani atapandisha kidole aseme mimi sijafanyaga dhambi? Mimi yuko. Sote ni wanadamu, kila siku tunakosea. Tuko hapa tu ni kwa upendo na neema ya Mungu. Kwa hiyo haya tunayowalisha lazima yalete upendo ndani yenu, sio hasira na sio chuki. Sababu nimegundua hilo. Dada mmoja, na sio hapa tu, karibia makanisa yetu yote. Yaani watu kuliko kupenda mwenye dhambi na kuchukia dhambi, yeye anachukia mwenye dhambi na dhambi yake yote.
Yaani akiona mtu ambaye ni mwenye dhambi, mwanamke malaya, wewe mpumbavu wewe, malaya wewe, kuzimu utaenda, utakufa wewe, wewe utakufa. Kwanza ungekufa hata kesho wewe. Hata Ukristo wenyewe. Hivyo tutaokoa watu kabisa jamani? Hapana. Kanuni ya Ukristo, chukia dhambi, penda mtenda dhambi. Amen. Chukia dhambi, penda mtenda, kwa sababu na wewe ulikuwa mtenda, Mungu akakupenda akakuoa, ndo akakutenga na dhambi. Sasa huwezi weza kutenga mtu na dhambi kwa chuki. Mnasikia watoto wa baba? Na njia pekee ya hilo jambo lizae upendo ndani yako ni pale linapokuja kupitia neno. Naye akamjibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Yesu akanukuu maandiko kwa shetani, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Endelea sasa mama mchungaji, usikie sasa. Aha. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Endelea sasa hapo mbele. Nyinyi sasa msome. Akamwambia, hebu msome, naomba msome sasa kuanzia hapa. Aha. Hebu turudi hapa, turudi kwanza hapa. Kwa mama mchungaji, waya ole mama mchungaji. Hapa. Kwa simamia hapo. Kwa maana nani yuko anaongea? Shetani ni mhubiri mzuri sana. Tena anatembea na Biblia. Na hapo anahubiri Yesu. Hapo hahubiri mtu kama wewe. Anahubiri nani? Wewe ushawahi kuhubiri Yesu? Yeye anahubiri Yesu. Unaweza ukafikiri labda ni uongo. Hebu mama mchungaji, nenda kidogo uone hilo andiko alilonukuu shetani katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 91. Zaburi 91, 11 hadi 12. Sikia andiko alilonukuu shetani. Zaburi, someni. Endelea. Mhubiri shetani. 12. Sio andiko? Haiko kwenye Biblia? Mama mchungaji ndo aliandika hiyo Biblia. Ina maana shetani ni mhubiri anayejua maandiko. Rudi sasa pale tulipokuwa mama mchungaji. Rudi pale tulipokuwa. Shetani akamnukulia Yesu ili andiko. Uko wapi? Njoo rudi mama mchungaji. Hebu mkumbusheni verse, amesaulika. Ngapi ngapi? 4:1. Okay. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. 2. Akafunga siku 40 mchana na usiku. 3. Hapo situmisha pita. Mjaribu akamjia akamwambia ikiwa endelea. Naye akajibu akasema, akamwambia ikiwa ndiwe mwana wa Mungu. Si ndio tulisoma katika Zaburi? Ikiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Kumbe shetani anajua verse za Biblia, eh? Kumbe shetani anajua imeandikwa, eh? Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Hili ni andiko lililo katika Biblia. Kwa taarifa yako, hata shetani anaamini kama Yesu ni mwana wa Mungu. Na anajua hilo kabisa. Kwa hiyo adui tunayepigana naye sio mtoto wa jana. Wewe ndio ulizaliwa hapa Tanzania juzi tu. Wewe ndio ulizaliwa hapa juzi tu. Wewe ulizaliwa kama mwaka wa elfu moja sijui tisini na. Hakuna mtu wa mwaka wa 1080 na yuko hapa. Hakuna hata mmoja hapa. Sote ni hapa ni 1090 na.
1900 na sote ni 1900 na kuna wa 1800 na hapa. Wenda kuna huyu apandishe kidole juu tumuone wa 1800 na hakuna. Wote hapa ni 1900 na. Sasa shetani, yani maana kabla wewe hujazaliwa yeye ashaanza pigana. Ina maana hivi vita hivi vya hapa hivi vinapiganwa babu yako hajazaliwa. Na sio babu yako tu. Vinapiganwa babu yake na babu yako na babu yako na babu yake hajazaliwa. Tayari yeye anapigana. Na hapo kisha wewe ambao ulizaliwa hapa hapa majuzi hapa hapa. Umezaliwa hapo Muhimbili hapo juzi. Ndio utaweza shetani kwa sababu unatetemeka hivi? Hapana. Shetani kwa kumshinda lazima urudi kwenye neno. Semeni amen. Semeni amen kwa sauti kubwa. Ndio maana Mkristo yeyote aliyeokoka hatishiwi na miwasho. Huwezi tishwa na miwasho ya mtu. Hata sababu anafanya hivi, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Hapana, mimi nakuangalia tu. Tumeshaona mengi kama hayo. Huyu mpatie mwaka mmoja utasikia ameanguka. Miaka miwili utasikia ameanguka. Miaka mitatu utasikia mimi Bwana nimekutana na maono, anaenda huyo. Hivyo ndio hivyo waga wanaanguka. Mimi Bwana nimekutana na Yesu alafu akaja hivi. Yaani nilivyomuona Yesu Bwana, yani akaja hivi. Nikaona kitu, nikaona mwangaza, nikasema puf, nikasema Yesu anafika. Unaenda. Na hivyo atenda anaacha neno pole pole, pole pole, pole pole mpaka anaanza, oh, hapana kula dagaa. Ukila dagaa utaenda kuzimu. Oh, hapana kula kuku, ukila kuku utaenda kuzimu. Oh, hapana kukaa kwenye nyumba mzuri. Oh, atakwambia mpaka style ya kulala. Hapana kulala hivi, huu unalala hivi. Ukilala hivi utaenda kuzimu. Oh. Ameacha neno ukule. Yeye yuko huko. Na yote ukimuuliza neno liko wapi? Unafikiri Mungu ni mjinga hadi afate mawazo yako wewe? Kwa nini sasa alitoa hili neno? Mungu ni mjinga mpaka afate mawazo yako wewe ili tuwe tunalala hivi, tusiwe tunalala hivi. Si Mungu angeandika humo kama lazima tulale hivi, tusilale hivi. Simamia kwenye nini? Simamia kwenye nini? Endelea sasa uone jinsi Yesu alivyoshinda. Yesu hakutumia karama yoyote. Alitumia kitu kimoja tu, neno. Yesu akamwambia tena. Yesu akamwambia tena. Imefanya nini? Sasa jiulize, kuna mambo mengine lazima ujiulize. Kwa nini Yesu alikuwa anarudilia rudilia imeandikwa? Kwa nini? Yesu akamwambia tena shetani, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu. Shetani alikuwa anajaribu nani hapo? Si Yesu Kristo eh? Yaani Yesu Kristo ndiye? Yesu Kristo ndiye Mungu. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Endelea mama. Kisha Ibilisi akamchukua. Shetani alikuwa anamchukua kabisa. Si ndio hayo yameandikwa? Basi ni mimi jamani, nimeongeza hapo. Shetani anamchukua Yesu. Yesu Kristo, mwana wa Mungu, tena Mungu. Shetani anafanya nini? Sembuse wewe wale uliyetegeta, mwana wa nani? Sembuse wewe uliyetegeta, mwana wa nani? Shetani. Inafikiri shetani ni mtoto wa jana. Watu mnacheza na shetani eh? Unafikiri sababu unatikisika tu unatetemeka, unafikiri shetani anachukua Yesu. Na Yesu ndiye alikuwa na uungu wote wa Mungu ndani yake. Yesu alikuwa na huduma zote. Yesu alikuwa na karama zote. Yesu alikuwa mwinjilisti. Nani alifanya uinjilisti kama Yesu? Hakuna. Tena mwinjilisti anaenda kwa mguu. Yesu na wale watoto wake 12. Twende Tegeta, wanaenda. Hey, twende Bomba Mbili, wanaenda kwa mguu. Hakuna ndege, hakuna pikipiki. Na ametembea kweli ule mzee.
Mpaka Petro akasema hapana, tuulizane maswali. Tuulizane maswali, hii hatutakubali. Yaani inakuwa kila siku twende tunaenda, twende tunaenda. Tumeacha wake na watoto, twende tu, twende tu. Twende Tegeta tunaenda, twende Bomba Mbili tunaenda, twende wapi? Twende Sinza tunaenda. Kaa kwanza chini. Tuulizane maswali. Sasa na ni kijana huyo Yesu, miaka 30 na si kijana huyo, anabeba wazee. Sababu Petro ni mvuvi wa kale. Akamwambia, kaa kwanza chini tuulizane. Sasa tuambie, wewe kila siku twende Tegeta tunaenda, twende Sinza tunaenda. Tumeacha wake na watoto, tumeacha mashamba, tunakufuata fuata tu. Twende Sinza tunaenda, twende Tegeta. Hivi tutapata nini kwako? Tuambie. Unaona maswali ya utu uzima huo. Sipende nibebwe kama gogo. Tuambiane tutapata nini? Utueleze jamani, 12 wote tukae hapa. Atoe maelezo huyu mzee. Ametubeba sana huyu. Kwa mguu. Wakati mwingi na Petro, napenda Petro mimi. Petro alikuwa hivi. Petro hakutakataka wawe hivi. Hivi straight. Si mnakumbuka habari za majini? Yesu anakuja eti kwenye maji asema, wewe ni nani? Asema ni mimi Yesu. Hapana. Kama ni wewe Yesu uniruhusu na mimi nikuye pale. Unaona mwanaume huko? Mwanaume anataka mambo yanyooke. Kama kweli ni wewe na mimi nikanyage juu ya maji nitembee kama wewe. Kama sitembei kama wewe hatutakuamini. Yesu akasema, haya basi njoo. Amen. Semeni amen. Ukiamua kufuata Yesu kaza msuli. Petro akashuka ndani ya maji. Akakanyaga mguu wa kwanza, maji hayashuki. Akasema jamani, hii ni movie au ni kweli? Maji hayashuki kweli? Akaweka mguu wa pili, maji hayashuki. Petro akasimama juu ya maji. Mguu wa tatu, wa nne. Akaona wimbi linakuja kule. Ndio maana katika safari hii tazama Yesu Kristo. Amen. Biblia inasema wakati Petro aliweka mguu wa kwanza. Ndugu njoo kidogo. Petro simama kama hapo. Yesu kwa mfano ndo huyo. Vizuri, nimekupa mfano wa kuwa Yesu, unacheka? Na jamaa kuwa Yesu. Kuna mtu mmoja kanisani nilimpa mfano wa kuwa shetani. Akasema, mchungaji. Mimi shetani. Huo mfano wako geuza bana. Nikamwambia, mbona mfano tu? Kwa mfano wewe ni shetani. Akasema, hapana. Mimi sio shetani. Sasa Petro alikuwa anatembea hivi. Kwa mfano Yesu yuko hapo. Akamwambia kama ni wewe niite nije. Sawa? Sababu sitaamini. Akasema sawa njoo. Sasa Petro akalenga macho yake kwa nani? Kwa Yesu. Akawa anamtazama nani? Sasa hakutazama maji. Akatazama nani? Sababu ukitazama maji huwezi kanyaga. Ukitazama maji utakanyaga. Sababu ukitazama maji utaenda. Petro akatazama, nije, njoo, nije, njoo, akaweka mguu. Nije, njoo, akaweka wa pili. Kule nyuma ya Yesu kukaja wimbi kabambi. Petro, Yesu tunakufa. Yaani Petro alipoona Yesu tunakufa, na pale pale akaanza. Ndio Yesu akamshika, simama wewe mwenye imani haba. Hii safari ya kufata Yesu, tazama tu kwenye kuwa nani? Na Yesu ni neno lake. Amen. Kwa hiyo tazama tu kwenye kuwa nini? Neno. Si mnajua kama Yesu ndiye neno? Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako naye neno alikuwa, naye neno alikuwa. Ukifika sasa Yohana 1:14, huyu neno akafanyika akakaa kwetu. Ina maana Yesu Kristo ndiye neno. Ndio maana alisema mimi ndiye uzima na kweli. Kweli ni nini? Kweli ni neno lako. Yaani Yesu ndiye neno. Kwa hiyo tunapokuambia tazama neno, maana yake tazama Yesu. Unaweza ukarudi nafasi yako ndugu. Amen, amen. Sasa sikiliza hapa. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno. Anachukua mtu anatoka kwenye funga ya siku ngapi?
Wewe labda unatoka kwenye funga ya siku 2 na unajiona wa kiroho sana. Siku 2 tu na unatembea hivi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Siku 2 tu shetani atakuburuza. Kama alichukua wa siku 40, sembuse wewe wa siku 2. Atakuburuza. Shetani sio mzaha. Hivi mnaelewa haya mambo ninayowaambia? Shetani sio mzaha. Shetani ana mapepo inayoitwa mapepo ya kidini. Mapepo ya nini? Ya kidini. Hayo mapepo ya kidini itakufanya uwe mtu wa kidini sana. Kumbe huna Roho Mtakatifu. Na hujawahi kuokoka. Na wako hivyo Wakristo wengi sana. Hadi yeye mwenyewe anajishakia. Anasema nina Roho Mtakatifu, sina Roho Mtakatifu. Sasa kama huna Roho Mtakatifu, wewe ni Mkristo kweli? Huna Roho Mtakatifu utaita mimi ni Mkristo? Na bila Roho Mtakatifu utaweza shetani? Ndugu zangu, hii safari tulio nayo ni safari ngumu. Usijipige kwenye kifua haraka. Jiachie katika mikono ya Yesu Kristo. Yeye akuongoze. Amen. Kulikuwa kijana mmoja ananiambia, mtumishi, wewe unatembea tembea na nabii, ni usingeomba Mungu na wewe akakupeleke kuzimu na paradiso. Nikamwambia kuzimu na paradiso nifanye nini? Niende kuzimu nifanye nini? Wenyewe walioenda huko wanashuhudia ni mbaya. Kisha mimi niombe Mungu niende huko nifanye nini? Ya kazi gani? Ambayo tu nimeshasikia ya ambayo yeye ameshuhudia ni nyingi mno. Tena nikakuja gundua kuna ile roho ya kupenda kutoa shuhuda. Kuna ile roho ya kupenda na mimi nilienda, na mimi nilienda, na wengine hajaenda popote, ameishia Sinza tu hapa. Lakini anavyokuta na mimi nilienda na hajaenda popote. Anadanganya watu kwenye kamera. Mimi nikamwambia huyo kijana hivi, sijawahi kuomba hilo na niambie sasa Mungu sihitaji kwenda huko. Mimi nahitaji kwenda paradiso tu. Amen. Na mimi nahitaji kwenda wapi? Paradiso. Lakini ete kuzimu, asinipeleke huko. Sababu huko ni kubaya mno. Watu wanaungua, watu wananuka. Si mnasikiaga shuhuda zake jamani? Unaona ni kuzuri kule. Hivi unataka uende kule wewe pia? Hivi kuna wengine hapo nataka na mimi naomba Mungu na mimi nipeleke. Utaenda au utarudi huko? Utabaki huko. I'm telling you. Unafikiri hawa wanaenda wanarudi ni kwa neema ya Mungu. Neema peke yake. Nikamwambia huyo kijana, unafikiri hawa wote walioenda walishinda wanaomba Mungu awapeleke? Nikamwambia rafiki yangu mwenyewe alikuwa kwenye baa anakunywa zake pombe. Alikuwa na taarifa ya kwenda kuzimu. Alikuwa anapiga zake pombe vizuri sana. Hana hata habari za mambo yenu ya Yesu Yesu. Anatulia zake mwanamuziki. Anapiga zake pombe. Lakini Mungu Yesu Kristo akamchagua huyo huyo. Akaacha baba yako mlokole sana, akamfuata huyo huyo. Akaacha ule mzee mlokole, akamfuata huyo huyo mkunywa pombe. Mambo mengine ni chaguo la Mungu peke yake. Wewe usiende unaombaomba mambo ambayo Mungu hajakupa. Na mimi nataka niende, na mimi nataka niende. Sasa ukienda nani atakurudisha? Utaenda huku na kaa huko na hautarudi tena. Amen. Watu wameingiliwa na hii tatizo ya mishuhuda shuhuda. Ndio shida nimekuta hiyo. Yaani hivyo mnakuta siku nyingine na mimi nije hapa, na mimi nina shuhuda. Watu wa Bwana, nimekuta watu wanaugua sana. Na nimeona Michael Jackson pale, nikakuta papa upande wa pili. Unaunda kitu kinaonekana kama cha kweli. Na watu ndio wanakaa. Si niwaambia mimi papa yuko kuzimu. Si unasikia anavyoshuhudia? Nimewaambia mimi. Nimeona na Michael Jackson anafungwa kwenye gereza. Si nimewaambia Michael Jackson yuko kuzimu. Si unasikia mtumishi anatoka. Kumbe sijaenda popote. Nimeishia Tegeta tu kwa mchungaji Obedi. Na hao ndio wamejaa wengi katika mitandao ya kijamii. Wengi sana kama hao. Na nyinyi ndio mnataka hiyo injili. Nyinyi ikifika hapa, inafika. Hivi mnajua wote ambao wameshuhudia, wote mnawafahamu. Yule mwingine mama wa pale juu ameshuhudia. Yule mwingine mama wa Marekani, yule mwingine mama wa Australia. Yule umeshasikia lingine shuhuda ya yule mwingine. Jamani, soma neno.
Amen. Soma nini? Soma nini? Neno peke yake hili. Katika hili neno ndo kuna nguvu. Nguvu za Mungu zinalala katika neno lake. Semeni amen. Nguvu za Mungu zinalala katika neno lake. Na kama Mungu hajakupa uwezo wa kuombea mgonjwa, tulia. Sababu ukianza hiyo pressure, na waombea hawaanguki bwana. Bwana, hawaanguki. Na kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anakutazama tu. Unasemaje mzee? Hey, hajaanguka bwana. Mwisho wake utakuwa Freemason. Sababu mwisho wake utaanza kutafuta madawa. Na mimi nianze fanya hivi. Watu wote wanaanguka. Watu wote. Sababu ndio Ukristo wa leo. Ukristo wa leo ni Ukristo wa kuangushana. Yaani kama mtu hajaanguka anajisikia kama hawajaenda kanisani. Mambo ya ajabu sana ambayo tunaona leo. Amen. Ukristo unalala katika neno. Soma hili neno, ishi hili neno. Hapo tu. Tunakuja hapa kuangushana, tunakuja hapa kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni. Amen, amen. Na ukiingia kanisani hivi kama watu hawajanena kwa lugha, watu wanasikia, leo hatukukua kiroho kabisa. Hey. Haleluya. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Aha. Akamwambia, hayo yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Yesu akarudia tena. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana napenda Yesu sana. Na wewe unampenda Yesu eh? Kama unapenda Yesu sema amina. Kama unapenda Yesu sema amina. Yaani hata unaposoma maandiko unaona mtu alikuwa calm, hakukuwa na papara. Shetani ndo alikuwa kama unanipenda nitakupa fahari zote. Yesu anaandika tu, imeandikwa. Imefanya nini? Imeandikwa. Yesu anajibu shetani kwa neno. Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Sema amen. Endelea kidogo hapo tuone mwisho, mama mchungaji. Kisha Ibilisi akafanya nini? Haleluya. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Sasa jiulize, hawa malaika walikuwa kuwa wapi? Muda wote huu mzee anapambana na Ibilisi, hawa malaika walikuwa kuwa wapi? Mpaka shetani ameshamwacha, ndio sasa wakaja. Neno lina nguvu kuliko hata malaika. Sisi mbele ya Bwana tuna thamani kuliko hata malaika. Malaika sio mwana wa Mungu, sisi ndo wana wa Mungu. Yesu alikuja kufa kwa ajili ya malaika? Alikuja kufa kwa ajili yetu sisi. Semeni amen. Sasa shetani akitaka kukuharibu, sababu yeye alishajua. Unaona hapo eh? Kwa kumshinda lazima utumie nini? Neno. Sasa anajua njia ya hawa wanadamu kunishinda mimi ni kutumia neno. Kama gesi mchungaji alitumia neno. Unajua kama mchungaji angekuwa hasomi Biblia, si angekosa neno la kusema. Lakini kwa sababu ana neno ndani yake. Na mchungaji hakuweweseka. Mimi nilipenda sana ile shuhuda. Alitulia tu. Nionyeshe alama za misumari. Alama za misumari, nilizisaulika. Uweze niambie ulisaulika alama za misumari? Nionyeshe alama za misumari. Mchungaji aliniambia hivi kwamba alikuwa anaona alama za misumari fake. Unaona jambo lingine, kitu kinakuja kama vile kivuli. Si ndio hivyo mchungaji eh? Eti kitu kinakuja kama vile alama ya msumari lakini kama vile kivuli. Akasema hizi ni alama za misumari fake. Hata pasa nipige test ya pili, nimkemee kwa jina la Yesu. Akamkemea kwa jina la Yesu. Shetani akaanguka. Sababu alikuwa na neno. Amen. Sasa shetani kwa sababu anajua hilo, akaharibu neno. Naona muda wangu umekwenda, wenda sitakuwa mrefu sana.
Sitakuwa mrefu sana ila wacha tu nataka malizia hapa. Shetani akaharibu neno. Neno lile waliloleta wa mitume na manabii, shetani akaliharibu. Na Mungu alijua kabisa kwamba shetani atakuja kuharibu neno. Ndio maana Mathayo 24:14, Mathayo 24:14. Mathayo 24:14. Ndio maana Mathayo 20:14, 24:14 inasema hivi tena. Someni tena 1 2 3. Simamieni hapo. Tena. Amen. Ina maana ilipotoshwa, itapotoshwa kwanza. Sasa kabla Yesu hajaja, ishara ya mwisho ya kuja kuchukua kanisa ni ile habari ya mitume na manabii, ile aliyoanzisha Yesu tena. Amen. Ihubiriwe ulimwenguni kote. Sababu injili ilipotoshwa, na tunajua ni wanani walipotosha, ambao walipitiwa na shetani, wakaongeza mambo ambayo hayakuwa katika maandiko. Amen. Hatuje kutaja majina ya watu hapa, lakini mnajua, si ndio kanisa mama linajiita kanisa nini? Linajiita kanisa nini? Pale ndo wapo wanawake ambao hawaolewi. Pale ndo mara ya kwanza kuona mwanamke ambaye haolewi na anajiita ni mjakazi wa Mungu, hana mme, hajaolewa. Pale ndo mara ya kwanza ambapo unaona mtu ambaye hajaoa anafunga ndoa. Sasa wewe hujui hata habari za ndoa, rafiki yangu. Unafungaje ndoa? Habari za ndoa ni ngumu. Si, jamani, si mnawafahamu hao watu? Kuna mmoja kule kwetu, wanandoa wana mambo yao ya ndoa ambayo wewe huwezi elewa. Wewe hujawahi kuoa na unajiita nani? Na lile na makanzu haya, makanzu haya yana mambo mengi, makanzu. Sasa wanandoa wanambebea kesi. Sikiliza sasa. Wanamwambia baba padri, tuna tatizo kwenye kitanda, tunakokotana shuka. Tunakokotana nini? Shuka. Yeye hajawahi hajui siri za kitandani. Anasema aya, leteni hilo shuka, leteni na mkasi. Leteni hilo shuka, leteni na mkasi. Wanaambia baba, tunakokotana shuka kitandani. Sasa si leteni hilo shuka hapa na mkasi. Amen. Lakini kama wangeenda kwa mchungaji Obedi, ukimwambia tunakokotana shuka, yeye anaelewa sababu ameshaoa. Anajua hapa yawezekana dada anakataa kataa. Mwambie sasa dada usikatae, huyu ni mume wako. Maandiko yanasema mpatane kwa kila jambo, kwa hiyo usikatae. Sasa ukiendelea kukataa, akitoka nje utasemaje? Ameshaelewa kukokotana shuka manake nini, kwa sababu yeye pia ana mke, ameoa. Sasa wewe padri hujawahi kuoa, tunakokotana shuka kitandani, aya leteni shuka na mkasi tukate vipande viwili, kila mtu abebe shuka upande wake. Shida hapo ndo hao ndo waliopotosha neno, wakaingiza mambo mengi sana ambayo hayakuwa ndani ya neno. Katika mkutano mkuu walioufanya Nikea, sikutaka kuleta hiyo historia yote sababu itanichukua muda. Wakachukua kidogo huku kidogo huku. Mnasikia hapo sasa? Ndo wakaingiza mambo mengi sana. Ya kwanza kuabudu sanamu, ya kwanza fanya sala za Bikira Maria, Bikira Maria mama ya Mungu utuombee. Wapi na wapi Bikira Maria atuombee sisi? Liko wapi jamani? Tunajua mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni Yesu Kristo. Ni Bikira Maria? Hapana. Wakaingiza mengi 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 sana yaliyo kinyume ya neno. Na ni hapo walibadilisha mpaka ubatizo wa kweli. Mnaona hapo sasa eh? Sasa yale mengi yalipoingia, likatoka kanisa la kwanza, kanisa la Kiprotestanti. Si mnafahamu vizuri historia ya kanisa. Kanisa la Kiprotestanti lilipotoka, likatoka na sehemu ya yale mambo, likaenda nayo. Likatoka kanisa la pili, kanisa la Kipentekosti, nalo likatoka na sehemu ya yale yale mambo.
Ndio maana mpaka leo ukiangalia katika makanisa ya Kiprotestanti mengi sana wana sehemu ya tabia ya mama yao, nao makanzu yale yale, nao karibia ibada lile lile. Walitoa wapi? Kwa mama. Si Ufunuo inasema ni mama yao? Na wenyewe ukiwauliza mama wa makanisa yote, nawaambia ndio, ni kweli wewe ni mama wa makanisa yote, lakini makanisa mapotovu. Amen. Hapo kila kitu kikakorogana. Sasa Yesu akasema tena, sababu yeye alijua kwamba itafika tu neno litapotoshwa. Mathayo 24, 24, 24, 14. Ndio Yesu akasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwenguni kuwa ushuhuda kwa mataifa. Ushuhuda wa kweli ni neno. Amen. Ushuhuda wa kweli ni nini? Ushuhuda wa kweli ni nini? Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Nataka maliza. Wakolosai 2:8. Andikeni sasa nyinyi mtenda soma hata nyumbani. Timotheo wa kwanza 4:1. Wakorinto wa pili 11:3-4. Umeshafika hapo mama mchungaji? Wakolosai 8:2. Angalieni. Amen. Angalieni mtu asiwafanye nini? Kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu. Mnapata vizuri hapo? Kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Kuna wanadamu waliokaa chini, makasisi wakakaa chini, wakapanga mambo. No, mtu ni askofu, mtu ni mfalme, sababu alikuja kubatizwa mfalme Konstantino ambaye alikubali Ukristo. Akasema sasa mfalme huwezi mfanya hivi ndani ya maji, mfalme arowane ni kukosea mfalme heshima. Mfalme chukua tu hata kakopo ka maji. Sababu na nyakati zile Konstantino ndio mfalme mkuu. Utarowanisha mfalme hivi wewe utapigwa fimbo wewe. Kwa hiyo mfalme chukua tu hata kakopo ka maji una mimi. Jamani, shida si ni maji. Unaona shetani? Jamani, shida si ni maji tu. Maji tu ya mrowanishe basi hiyo inatosha. Kwa hiyo haina haja mpaka mfalme mzima, mfalme na madaraka yake yote jamani, chini ya maji. Mfalme ni kukosea mfalme heshima. Wewe tatizo ni maji tu. Chukua maji mimina hapa kidogo, alafu mwambie tu afanye hivi. Aya inakwisha na mfalme aende. Mambo madogo madogo kama hayo yakaingizwa katika kanisa. Wakristo wakaanza kubadilika, wakaanza kufanana na shetani. Sababu shetani alikata uhusiano wa wanadamu na neno. Na unapokata neno unaharibu uhusiano wa mwanadamu na Mungu. Adamu na Hawa si waliharibu uhusiano na Mungu baada ya kukosea neno? Baada ya kutokutii neno, si ni hivyo? Kwa hiyo unapoharibu neno kwa mwanadamu unaharibu uhusiano wake na Mungu. Kwa hiyo ikawa sasa hivi nachukua kakopo kidogo ya maji. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Umebatizwa hivyo. Tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuokoa katika dhambi zetu. Amen. Kanisa la Bwana likageuka. Mnaona hapo jinsi mambo yalivyoharibika? Kikawa kitu kingine, muundo mwingine tofauti na kanisa halisi. Roho Mtakatifu hawezi kaa hapo. Roho Mtakatifu akatoka. Watu sasa wakabaki na miundo yao. Unaona sasa hali ilivyo? Walevi wakaingia, washarati wakaingia, watu kila aina wakaingia. Niwaulize swali. Mlishawahi kuona mkutano wa injili wa kanisa Katoliki? Oh, wanafanya mkutano wa injili Tegeta wa Katoliki. Ushawahi kuona? Oh, wanafanya mkutano wa injili Sinza wa Katoliki. Ushawahi kuona? Sasa kanisa gani lina watu wengi? Waishawahi kufanya mkutano wa injili? Sasa wanani wana watu wengi?
Wewe kujiuliza watu wote wanatokaka wapi? Watu wanataka mahali penye kuwa changa changa. Sababu anajua tu mimi nitaingia hata kama sitahukumiwa, lakini nitaingia hapo hapo. Yuko zake mlevi anaingia hapo hapo. Imekuwa ngome ya kila pepo chafu. Kila ubaya unatendeka hapo. Na uchawi wa kweli ni hapo. Hii nawaambia kweli. Kuna uchawi wa ajabu pale. Hawa mapadri, usifikiri ni hivi hivi tu. Ukienda hivi hivi padri atakupiga uchawi, utashangaa. Utatoka hapo unaumia. Wana mambo ya giza ya hali ya juu. Mimi najua padri mmoja alikuwa anafukuza pepo bila kutaja jina la Yesu. Anaambia tu pepo, Bikira Maria mama ya Mungu, pepo ondoka. Na pepo lenyewe linaondoka. Wanajua mambo, wana elimu hii ya kidunia. Sio mzaha. Pale kumeharibika kila kitu. Wanadamu wakapotosha neno. Walipopotosha neno, Mungu akaondoka. Unaona hapo shida ilivyoingia. Mungu alipoondoka, Mungu akaanza kutuonya sasa. Hebu nenda katika Wagalatia 1. Wagalatia 1:6. Wakateka watu mateka. Ndio maana watu wanajaa pale. Sasa sikia. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo. Mungu akakasirika, akaanza kushangaa. Amen. Na kugeukia injili namna nyingine. Injili namna ambayo sio injili ya kweli. Hiyo ile ni injili ya kweli ile. Injili ya Bikira mama ya Mungu tuombee sisi wakosefu. Amen. Ni injili ya kweli? Yesu alifundisha hivyo. Sasa sikiliza. Endelea mama mchungaji. Wala si nyingine. Sikiliza hapo. Hapa naomba msome nyinyi wenyewe. Wala si nyingine. Wapo watu. Kumbe mtu anaweza taabisha mwingine. Wanataabishana. Mwanaume anasimama ana vitambaa vya upako, mafuta ya upako, chumvi ya upako. Umeitoa wapi chumvi ya upako? Yesu alihubiri wapi mafuta na vitambaa vya upako? Yesu amefukuza mapepo mamilioni katika Biblia. Ulisikia Yesu alitumia chumvi ya upako? Nguvu za kutaka na mimi nitaonekane naangusha watu. Yesu alikuwa anasimama tu anasema pepo ondoka kwa jina, na pepo linaondoka. Kulikuwa kukanyaga mafuta ya upako. Amen. Na watu wengi wengi wanajaa kule, wengi. Yaani nyinyi mlivyo hapa hivi wachache sana. Wengi, na wanafanya kila wanaloambiliwa. Hata akiambiliwa alete chupi ya mume wake anabeba. Serious. Ataichukua usiku mume wake bila kujua, anabeba chupi. Na wanawake wengi wameharibu ndoa zao katika maimani kama hayo. Amen. Ndugu zangu, leo kupata injili ya kweli na watumishi wa kweli wa Mungu ni adimu sana. Adimu sana. Watu wengi wako katika mambo ya uongo. Wengi sana wanadanganya watu wengine. Haleluya. Ndio maana sisi katika injili hii tunasimamia kwenye neno. Na haya ni maneno yetu na maombi yetu ya kila siku. Mungu uturuhusu na utuwezeshe tusimamie kwenye nini? Kwenye neno. Amen. Hata nione au nisione, lakini simamia kwenye nini? Nisikie muwasho, nisisikie muwasho, nisimamie kwenye nini? Amen. Semeni amen. Nione malaika, nisione malaika, nisimamie kwenye nini? Nione Yesu, nisione Yesu, nisimamie kwenye nini? Niende kuzimu, nisiende kuzimu, nisimamie kwenye nini? Sababu ulienda kuzimu maana yake ukifa utaenda mbinguni? Hapana. Ukienda kuzimu na kama uishi neno, ukifa utarudia pale pale kuzimu ulikoendaga. Na utashangaa mapepo yale yale yanakutesa tena. Hakuna Ukristo nje ya hili neno, mtu asikudanganye. Amen. Namalizia mama mchungaji, wote nimalizie na verse yangu. Tuko kwenye Wakolosai. Lakini ijapokuwa sisi, sikiliza Mtume Paulo. Lakini Au malaika wa mbinguni. Na mimi hili libaki katika roho zenu. Amen. Ijapokuwa sisi ambao mnatuona kila siku hapa, au malaika wa mbinguni. Malaika wa wapi? Hapana wa kuzimu. Malaika wa wapi? Jamani, tunasema malaika wa shetani hapa. Malaika wa mbinguni. Sisi, yani mimi na rafiki yangu Adamu Aston Mbaya, ijapokuwa sisi wawili, au malaika ashuke kutoka mbinguni na mabawa, tena anangara mweupe sana, anafika hapa kwanza kule nyinyi wote mnaanguka, mnasema jamani, malaika amefika kanisani kwenu. Anafika, natoka mbinguni. Kuanza sasa wanawake wote watakuwa wachungaji. Mimi malaika natoka mbinguni. Utapiga amina? Kuna wadada wengine watapiga amina hapa. Mimi malaika natoka mbinguni. Kuanza sasa wanawake watakuwa wachungaji makanisani. Natoka mbinguni. Utasikia dada wa kwanza kule anasikia muwasho. Amina, hiyo ni kweli, ni neno. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, afanyiwe nini? Afanyiwe nini? Semeni vizuri, sababu ni malaika huyu, anatoka mbinguni. Hujaona malaika wewe, hujaonaga malaika alivyo. Malaika sio mzaha. Anafika hapa na mabawa urefu, anafika mpaka hapa, anatembea hivi mwanga kote, anawaletea injili nyingine na kuja na injili mpya. Malaika na ni kweli anatoka mbinguni. Wanawake wote mtakuwa wachungaji, nendeni mfungue makanisa. Mimi malaika kutoka mbinguni. Hautapiga amina wewe? Hautasema amina? Utanyamaza eh? Na malaika anaongea eh? Kutoka mbinguni eh? Bwana akubariki sana. Haleluya. Amen. Bwana abariki haya machache katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naamini kupitia haya machache mtakuwa na msimamo kwenye neno. Na lolote ambalo litafikia mtalipima kwenye neno, sio kwa mawazo ya mtu. Haleluya. Kuna kawimbo ambako nataka niimbe. Yumwema, yumwema Yesu, yumwema, yumwema Yesu, yumwema, yumwema Yesu, yumwema, yumwema Yesu. Mnajua kwa kawimbo? Aya, tuingie sasa na ngoma. Hey, kawimbo kazuri sana. Alafu nitakuwa nabadilisha lugha. Tutaimba mpaka Kibembe leo. Wangene, wangene Yesu, wange. Aya, twende basi, twende na keyboard. Nipe sauti bwana.
Mwema Yesu,
Yumwema, yumwema Yesu, yumwema, yumwema Yesu, yumwema, yumwema Yesu, yumwema, yumwema Yesu, Yesu yumwema,
Yu mwema, yu mwema Yesu,
Yesu yumwema, yumwema, yumwema Yesu, yumwema, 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 yumwema Yesu, yumwema, yumwema Yesu, Yesu yumwema, yumwema, yumwema Yesu, yumwema, yumwema, yumwema Yesu, yumwema, yumwema Yesu, yumwema, yumwema Yesu, Yesu yumwema, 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 yumwema Yesu, yumwema, yumwema, yumwema Yesu, yumwema, yumwema Yesu, Yesu yumwema, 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 yumwema yumwema, yumwema, yumwema Yesu, yumwema,
yu mwema Yesu, yu mwema Yesu, Yesu,
yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema Yesu. Sasa Kibembe tunaenda wangene, wangene Yesu, wangene, wangene.